بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فيقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وروى الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وهو جد شعيب الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما، قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، وفرقوا بينهم في المضاجع، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena katika Ijumaa hii ya wiki nyingine, ambapo leo kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni tarehe 19 ya mwezi wa Jumada al-Akhir mwaka 1446 Hijiria, ni sawasawa na tarehe 20 ya mwezi wa Disemba mwaka 2024 Miladia. Kama mtakumbuka ndugu zangu Waislamu, tunayo mazungumzo yetu hapa ambayo yanaendelea katika khutba hizi, na leo ikiwa ni khutba ya 4, shahrun kamil, tunatimiza mwezi leo tukiwa na mazungumzo yetu yale yale. Kipengele ambacho tunakizungumzia katika mada yetu ni ususun wa wasailu litarbiyati al-awlad fi al-Islam, misingi na njia za kuwalea watoto katika Uislamu. Tuliona katika khutba iliyopita, walillahi alhamd, njia ya kwanza na msingi wa kwanza wa kulea tukauelezea katika Ijumaa ile, na tuliuelezea msingi ule peke yake kwa sababu ya umuhimu wake na nafasi yake katika jambo hili la kimalezi. At-ta'limu ad-diniyu, mafundisho ya kidini.
Huu ni msingi wa kwanza wa kuwalea watoto wetu. Leo tunaongeza katika misingi hii ya malezi kwa kuutaja msingi wa pili na pengine msingi wa tatu na pengine wa nne biidhnillahi alkarim. Al-asasu athani walwasilatu athaniya litarbiyati alawladi fi alislam. Ayuha nnas, msingi wa pili na njia nyingine ya pili ya kulea katika Uislamu, wanasema ulama, at-tatbiqu al-amaliyu lililmi, ni utekelezaji wa kimatendo sasa wa hiyo ilmu ambayo umewalea na kuwasomesha watoto wako. Wakishasoma wakafahamu mambo ya dini yao, misingi ya Uislamu wao, jukumu lingine la pili ni kuwasimamia kwenye utekelezaji wa yale ambayo wameyasoma. Na kwa hakika ndugu zangu, al-amalu bil-ilm, kufanyia kazi ilmu, ndiyo kitofautishi pekee ambacho kinatofautisha baina ya ilmu ya Kiislamu, ilmu ya dini ya Kiislamu na ilmu zingine. Inawezekana katika ulumu zingine ambazo si za Kiislamu au pengine taaluma za kidunia, mtu anaweza akasoma ili apate material kwenye akili yake, aambiwe kwamba amesoma au ana maarifa, hata kama kile ambacho amekisomea hakifanyii kazi kwenye maisha yake. Na hili tunaliona, pana watu wamesoma elimu mbalimbali, lakini wanachokifanya katika maisha yao tofauti kabisa na zile elimu walizokuwa nazo. Haya yanawezekana yakakubalika katika elimu za kidunia na labda katika elimu za watu wa mila nyingine ambazo si Uislamu. Amma fil Islam, ama katika Uislamu, ilmu ni lazima ifanyiwe kazi. Al-ilmu fil Islam maqrunun bil amal, ilmu katika Uislamu inaambatana na amal. Mtu akifanyia kazi elimu ya dini aliyoisoma ananufaika na anakuwa ametimiza wajibu. Lakini akisoma kisha asiingize kwenye utekelezaji ile elimu yake, fayakunu hadha alilmu wabalan alayhi, inakuwa ilmu hii ni balaa juu yake. Qala alayhi salatu wassalam, walquranu hujjatun laka au alayk, na Qur'an, ilmu ya Qur'ani ni hoja kwako, bimaana itakutetea wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, in amilta bih, ikiwa utaifanyia kazi Qur'an. Wa hujjatun alayk, na Qur'ani ni hoja juu yako, kwa maana itakuangamiza, itakusakama mbele ya Allah, idha lam ta'mal bih, ikiwa hujaifanyia kazi hiyo Qur'an. Sasa niwarudishe katika mada yetu, baada ya kuwasomesha watoto wetu, kila wanavyozidi kusoma na kila wanavyozidi kukua kiilmu, lazima ilmu yao iambatane na matendo. Ndio utaona Qur'an kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimekuja kuhimiza matendo kwa watu wetu, watu wa nyumbani, matendo ya kidini yaonekane kwao, isiwe ni elimu ya fashion. Kuna watoto wamehifadhi Qur'ani masha Allah, mpaka wengine wanajiita Abul Huffadh, mimi ni baba wa mahafidh, auladuhu wa banatuhu hafidh al-Qur'an. Kuna watu nakuta watoto wake wa kiume, watoto wake wa kike kadhaa wamehifadhi Qur'an, lakini ukitazama wale watoto walivyo kwenye maisha yao na hiyo Qur'ani waliohifadhi, mbingu na ardhi tofauti kabisa. Elimu imekosa amali, Sasa katika sura Taha aya 132 Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, na haya tunaambiwa na sisi pia. Qala Allah wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na waamrishe watu wako wa nyumbani. Anaambiwa mtume alayhi salam, wake zako na watoto wako waamrishe kuswali. Wastabir 'alayha, na wewe mwenyewe thibiti juu ya swala hiyo, usiache. Waamrishe watoto na watu wako wa nyumbani swala, na wewe mwenyewe ng'ang'ana, simama madhubuti kwenye hiyo swala. La nas'aluka rizqan, Allah anamwambia mtume wake, sisi hatukuulizi wewe riziki. Usianze kuzembea majukumu yako kwa kujitia niko bize, niko katika utafutaji, sina muda wa kuangalia watoto, mambo mengi, riziki imekuwa ngumu kaka, riziki ya maskini ipo kwenye mguu wake, lazima nzurure. Ukatafuta lugha kama hizi za kukutetea kwamba umeshindwa kusimamia familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, la nas'aluka rizqan, sisi hatukuulizi wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku wewe. Inawezekana wewe mwenyewe ndio unajitilia uzito wa riziki yako, kwa kuwa unaterekeza majukumu yako ya kuwasimamia watoto wako katika ibada na dini. Vipi utabarikiwa katika kipato chako? Pengine kipato chako wewe mwenyewe unakitia nuksi kwa sababu ya uzembe wako kwenye mambo ya dini. Nyumba yako haina dini, hakuna taa, hakuna ibada. Watu wako nyumbani wanaishi kama wanyama, Uislamu wao ni wa majina. Pengine hiyo dini unayo wewe tu, hizo ibada unazo wewe tu, kwako hakuna kitu. Utabarikiwa vipi kwenye kipato chako? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa, sisi hatukuulizi wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa. Angalia aya ilivyomalizika, na mwisho mzuri ni kwenye uchaji Mungu. Wacha Mungu Allah na wahifadhi shekhe, hawalali njaa. Wacha Mungu wanatimiza wajibu wao kwa Allah na Allah anawapa riziki. Lakini kama una mtikisiko wa ucha Mungu, ni mtu unayumba, basi utayumbishwa na riziki. Riziki inaweza kukufanya ukaacha dini, ukaacha taa, kwa sababu ucha Mungu wako hauko sawa. Ama wacha Mungu akose vyote, abaki na dini yake na imani yake. Maana mcha Mungu anajijua wakati wowote anaondoka, na safari anayokwenda huko mbele ni nzito, haihitaji magari wala haihitaji nyumba wala store zilizojaa mali wala maduka makubwa wala nyumba za kifahari. Anajua huko ninakokwenda panahitaji amali. Haya ninayoyafanya ni ya mpito tu, na pengine unawatengenezea mazingira watu wengine wala si wewe. Katika kutilia mkazo aya hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaleta mafundisho makubwa. Mafundisho haya yamepokewa na alimamu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah katika sunani yake, Sunanu Abi Daud. Ni hadithi ya Amr bin Shuaib, anapokea an abihi an jaddihi. Amr bin Shuaib anapokea riwaya kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake. Babu yake hapo ni Jaddu Shuaib ambaye ni sahaba huyo, akiitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu swala na wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Mtoto akifika miaka 7, wengi wao wameshapambanua mambo, anajua kutofautisha baya na zuri. Pia ukimfundisha mambo anashika. Ukimfundisha tahara, namna ya kutawadha, namna ya kustanji, Adabu za kuingia msikitini, namna ya kusimama katika safu, kutulia katika swala. Mtoto wa miaka 7 tayari ana maarifa ya kushika vitu hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Hebu tusimamie hapa tu. Wewe mzazi na mlezi, huna watoto waliofikia miaka 7 na zaidi ya hapo wanaswali kweli? Unawafuatilia katika swala kwamba watoto wako wenye umri wa miaka 7 na kuendelea wanasimamisha swala 5? Hata unalijua hilo? Wewe na mke wako mnafuatilia jambo hilo kwamba watoto wako wanaswali ni mamoja msikitini au wakiwa nyumbani? Jawabu unalo mwenyewe, na wewe ndio mwenye watoto. Lakini watu wengi watoto wao wenye umri huu hawafanyi ibada, hawafanyi ibada iliyopangiliwa na kusimamiwa. Wataswali swali tu, ikiwa kuna swala watakutana nayo, lakini hakuna utaratibu wa kuswali kwa watoto. Nyumba nyingi ziko hivyo, sio nyumba zote. Kisha Mtume akasema, wadribuhum alaiha, na wapigeni juu ya hiyo swala, wa hum abnau ashrin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 10. Adhabu zitaanza kwa sababu ya kutokuswali watoto wakiwa na miaka 10. Ikibidi atachapwa viboko vya kumfundisha, viboko vya kumtisha kwenye jambo la swala. Wadhribuhum alaiha, na wapigeni juu ya hiyo swala, wa hum abnau ashrin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume akasema, akitufundisha adabu nyingine ya malezi, na mtenganishe baina yao hao watoto ambao tayari wana miaka 10 katika sehemu za kulala. Wasilale hali ya kuwa miili yao imeshikana. Hata kama ni kitanda kimoja kitofautishwe, kiwekwe kitu katikati, huyu alale upande huu na huyu alale upande huu, au mmoja alale juu au mwingine akalala chini. Wasiachiwe wakachanganyika maungo yao watoto, hata kama ni wa kiume kwa wa kiume, hata kama ni wa kike kwa wa kike. Na ni mbaya zaidi kwa wale wazazi wajinga wenye kuwachanganya wa kike na wa kiume kwenye umri huu, kwenye sehemu za kulala. Hii ni katika adabu. Ndugu zangu, hadithi hii inatilia mkazo aya iliyotangulia juu ya kuwafundisha watoto kufanyia kazi mambo ya kidini, kama jambo la swala. Akishaisoma swala anatakiwa aitekeleze swala kama ilivyofunzwa. Lakini ndugu zangu, tupige mifano hapa ya namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwalea watoto kwenye kutekeleza Uislamu kimatendo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katupa mifano mingi ya namna ya mzazi anavyotakiwa kumsimamia mwanae katika mambo ya kutekeleza dini, ima awamir, ima kumsimamia kutekeleza maamrisho yaliyokuja ambayo kashayajua, wa imma alibtiadu anin nawahi, na ima ni kumsimamia mwanae kukaa mbali na makatazo, mambo yaliyoharamishwa anamsimamia kwamba asiyaingie, na kumkariria mwanangu, hili ni jambo la haramu, Allah ameharamisha hili na mtume wake, usifanye hivi, haram, kuna dhambi. Unamlea hivyo mtoto wako. Mifano imekuja katika hili, nitoe mifano miwili nilimalize jambo hili insha Allah. Mfano wa kwanza ni hadithun muttafaqun alayhi, hadithi wamepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasimulia, anasema akhadha Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib tamratan min tamri sadaqa. Abu Huraira anasema siku moja alichukua Al-Hasan ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wa Ali ibn Abi Talib aliyempata kwa Fatima bintu Rasulillah, Al-Hasan mjukuu wake. Sasa Mtume alikuwa na mjukuu wake Al-Hasan. Huyo Al-Hasan fa akhadha tamratan, akachukua tende moja tu, min tamri sadaqa, katika tende za sadaka. Anapita na babu yake akaona tende pale za sadaka, akaokota moja. Faja'alaha fi fihi, akaiweka ile tende mdomoni kwake. Mtoto aweza akaona pipi akalilia, kitu cha watu akakitaka. Ndio watoto walivyo, na wazazi hupuuza wakati mwingine mambo hayo. Yule mtoto alipochukua ile tende akaiweka mdomoni. Na Al-Hasan ni ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min Bani Hashim, ni katika Bani Hashim kama babu yake. Banu Hashim wameharamishiwa kula sadaka, wao wanapokea hadia, zawadi, lakini sio sadaka. Sasa mjukuu kachukua tende ya sadaka akaiweka mdomoni. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema mtoto tu, si mtoto huyo bwana, unafuatilia watoto. Toto lako hilo limechukua kitu cha mtu anakula, alafu wamtetea. Mambo ya watoto hayo bwana, kwani shilingi ngapi? Tutalipana tu. Mtume hakusema hivyo hapa. Mtoto kafanya kosa. Faqala, Mtume akamwambia yule mtoto, kakh kakh, maneno ya Kiarabu hayo, maana yake ulfudh ulfudh, tema tema hiyo tende. Anamwambia mjukuu wake aiteme. Waqal, kisha anamwambia ama alimta anna la naakulu sadaqa, kwani hujafahamu mjukuu wangu kwamba sisi hatuli sadaka? Hujui mwanangu? Akamtemesha tende, kwa sababu ni haramu kwao Bani Hashim kula sadaka. Angalia mfano huu wa kimatendo anaufanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe mtoto wako na mtoto wangu wanakula vingapi visivyofaa, wala hutaki kujua katoa wapi. Mfano mwingine inda Imam Muslim, ni riwaya kaitaja Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Umar ibn Abi Salama, yule mtoto wa kambo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wa kumlea, mtoto wa mke wake Ummu Salama, aliyempata na mume wake wa kwanza Abu Salama. Umar ibn Abi Salama alikuwa akilelewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa ni mwanaye Mtume, mtoto wa mke wake. Kijana huyu wanasema shurah, akiwa na miaka 9 mpaka 10, anasema akisimulia yeye mwenyewe, kuntu ghulaman, nilikuwa mimi ni kijana mdogo. Wanasema shurah, akiwa na miaka 9 mpaka 10, hajavuka hapo. Fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilikuwa mimi ni kijana mdogo chini ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anaelezea tabia yake. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, na ulikuwa mkono wangu huu unahamahama kwenye sahani wakati wa kula. Alikuwa hana utulivu kwenye ulaji wake, mkono unahama, mara kachukua hapa, mara ameenda kati, mara kaenda kule. Ikawa ndio tabia yake ya kula hiyo, tabia mbaya. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya ghulamu, ewe kijana mdogo, samillaha. Angalia mafundisho haya. Kwanza mtaje Allah. Unapotaka kula mwanangu, sema bismillah. Samillaha, mtaje Allah. Wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia, ndio mkono wa kula huo. Wa kul mimma yalik, na kula kile chakula ambacho kimekuelekea. Kula chakula cha mbele yako, usihamehame na mkono wako. Mtoto huyo anafunzwa kimatendo na Mtume alayhi salatu wasalam adab al-akli, adabu za kula. Faqala Umar ibn Abi Salama, huyu kijana huyu Umar Ibn Abi Salama kwa namna alivyoathirika na mafundisho yale, asema fama zalat tilka tu'mati ba'du, uliendelea ule ndio utaratibu wangu wa kula baada ya pale. Nilikuwa nikila kwa adabu, nikisema bismillah kwa mkono wa kulia na nikila chakula ambacho kinanielekea. Hii ni mifano miwili tu baina ya mifano mingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuwalea watoto wetu. Sisi tukoje katika kusimamia utekelezaji wa dini kwa watoto wetu? Kwa kweli tuna madhaifu mengi sisi, na Allah ni shahidi juu yetu kwa watoto wetu. Usimamizi madhubuti kwenye kutekeleza mambo ya ibada na mambo ya kidini haupo kwa wazazi wengi na walezi wengi. Yatakiwa tujibadilishe sisi, tujirekebishe kwa haya ambayo tunayasikia, tujifunze hapa, nyenendo zetu za kulea zibadilike, tusiende na mazoea. Tuna majukumu makubwa ya watoto wetu. Wallahi mimi nawaambia wazazi, kwa dhima ilivyokuwa mbele ya Allah kwa hawa watoto, kama kuna jambo la kuwekeza mali zetu na akili zetu na nguvu zetu ni kwenye jambo la kuwalea watoto wetu katika dini. Leo hapa pana wazazi wengi wanajitahidi kuwekeza kwenye kuwalea watoto wao katika malezi ya kawaida ya kidunia, kuhakikisha watoto wamekula mlo bora, mlo kamili, watoto wanavaa vizuri, watoto wanapata malazi mazuri, matibabu mazuri. Pana watu wengi wanajitahidi katika hilo, na ni sawa, sio jambo baya hilo, bali wengine wanatafuta wasaidizi wanaoweka majumbani kwa ajili ya kulea watoto. Hawa wadada wa kazi, sijui vijana wa kazi, anatafuta watu vijijini huko akae nao nyumbani ili wawalee watoto wake, kuhakikisha watoto wamekula, wamelala mapema, wanasimamiwa siku za skuli, wameamshwa, nguo safi wamevalishwa, wamepewa chai. Wasichana wa kazi tumewajaza majumbani kwa ajili ya kusimamia viwiliwili vya watoto wetu viweze kustawi. Je, tuna usimamizi kama huo kwenye roho za watoto wetu? Kwa uzito wa jambo la dini, ilitakiwa tuwe tuna watu wa dini wenye kusimamia watoto ndani ya nyumba zetu, kusimamia dini, hakikisha kwamba wameswali, wamesoma, wanafanya adhkari, wanahifadhi Qur'ani. Ilitakiwa tuwe na mayaya hao asatidha, muallimun wa muallimat, tukiwalipa mishahara tena minono kuwasimamia watoto wetu. Mbona mnalipa wafanyakazi wa ndani, na baadhi ya watu wana zaidi ya mfanyakazi mmoja? Kuna mtu wa bustani kando huyo, kuna korokoroni getini, kufungua geti tu ana mshahara wake. Watu wengine wa kufua tu, kuna mtu wa jikoni tu, kuna mtu wa ndani tu, na pana watu wa kudili na watoto. Tena ametofautisha, huyu mama atalea watoto wadogo, huyu watoto ambao wamekuwa kidogo. Pana watu wana wafanyakazi watatu, wanne mpaka watano wa kusimamia afya za watoto wao. Hana hata mtu mmoja wa kusimamia dini katika nyumba yake. Utaka kuniambia hatuna uwezo au hatujajua umuhimu wa dini kwenye akili zetu? Huyu mzazi hajielewi, hajui ni jambo gani la msingi la kumsimamia mtoto wake. Lakini wallahi walezi wa dini wangejaa majumbani mwetu kuliko wafanyakazi wa kuosha vyombo na kudeki. Lakini tumejaza wafanyakazi wa kudeki na wa bustani kuliko wale wa dini. Watoto wanahitaji kuzoeshwa matendo haya, na wakizoeshwa watoto wetu wanazoea. Na pana watu masha Allah wamewakuza watoto wao kwenye dini, wakienda nao hatua kwa hatua, wakiwazoesha ibada, kwenye ibada wako nao, kwenye kusoma wako pamoja, wanafuatilia, bali wakiwashirikisha mambo ya khairat ambayo wanayafanya hata ya kidini. Unaona mwanangu, hichi kiasi cha pesa tunakwenda kutoa sadaka pale, ule msikiti unajengwa, tunakwenda kununua ardhi fulani.
Kwa ajili ya msikiti. Mimi nina utaratibu hapa, kila mwezi kuna watu wa dini tunawapa posho. Unaona kwenye biashara yangu hii pesa hii ni kwa ajili ya walimu wa dini, kila mwezi naitoa mwanangu. Waona, lazima tufanye mambo haya. Hili ndio jambo la kwanza. Pana watu wanabarikiwa na Allah, wanawazoesha watoto wao kheri wadogo, na hata wakifa watoto wanashika ile kheri. Kuna familia zinafanya mambo ya kheri, mambo hayo kihistoria yalifanywa na babu zao, mababu huko walifanya, mababa wakarithi, wakarithi, na wao wamerithi kheri hizo. Tunaijua sisi baadhi ya misikiti, baadhi ya madaris zinasimamiwa na watu wa familia kwa miaka, watoto, wajukuu, vitukuu wamerithishana kheri. Bainama upande wa pili pana watu wamerithi shari tu, maovu, ubakhili, ufuska, ndio vitu ambavyo wamerithi wa baadhi ya watoto kwa sababu ya malezi mabaya waliopata kwa wazazi wao. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in, amma ba'd. Nikiacha jambo hilo, jambo jingine ambalo lazingatiwa ni al-asasu walwasila litarbiyati al-aulad. Nalo pia ni msingi na ni sababu ya kulea watoto wetu, na huenda Allah akawaongoza watoto wetu wakawa ni watoto wema hapa duniani kwa wazazi wao na akhira huko mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo jingine muhimu sana kwa wazazi, lisikilizeni hilo, al-isti'anatu billahi fi du'a lilawlad, ni kumtaka msaada Allah kwa kuombea dua watoto wetu. Hili jambo la msingi sana. Wakati mwingine mzazi wewe usitegemee sana malezi yako na ukali wako na ufuatiliaji wako, usitegemee sana hayo peke yake. Pia uelekeze moyo wako kwa Allah, muombe Allah maombi ya kweli katika zile nyakati za faragha. Umeamka usiku qiyamul layl, au unaswali salatul witri, au unaswali salatu duha, au swala yoyote, au umesujudu katika ibada yako, au umediriki nyakati za kujibiwa dua, kama katika siku ya leo ya Ijumaa, kabla ya kuzama jua, baada al-asri wa kabla al-ghurub, baada ya alasiri na kabla ya kuzama jua. Hapo katikati pana saatul ijaba, pana saa moja ya kujibiwa dua. Ukatumia nafasi kama hizo kumuomba Allah awaongoze watoto wako, awafanye kuwa ni wema wenye kumtii Allah. Umuombe Allah kulinde watoto wako wasikengeuke, wakauacha Uislamu wakaelekea ukafiri na maasi. Utumie wakati wako kumuomba Allah. Watu wangapi wanajisahau katika dua? Sasa angalieni, wanasema ulama, ayuha al-aba, wa mimma yu'inu ala tarbiyati al-awlad. Fahamuni nyinyi wazazi, katika mambo ambayo yanasaidia kuwalea watoto na kuwanyoosha, kathratu du'a lahum, ni wingi wa kuwaombea dua wao, bilhidayati wassalah, kuwaombea Allah awaongoze na wale watoto watengemae, wawe ni watoto wema. Wa hadha huwa dabu al-anbiya, na hii ndio ilikuwa tabia ya manabii. Manabii wa Allah walikuwa wakijielekeza kwenye dua kuwaombea watoto wao. Fahum aktharu nnasi duaan lisalahi abnaihim, wale manabii walikuwa ni wenye kuomba sana dua kwa ajili ya kutengenea watoto wao. Pamoja kwamba wao ni watu bora, wanajua kulea, wanafuatilia, wana elimu za kuwafundisha hao watoto anbiyaullah, lakini hawakuacha dua kuwaombea watoto wao. Wanasema ulama, fahadha Ibrahimu al-Khalil alayhi salam yaqul, Nabiullah Ibrahim, kipenzi cha Allah, Ibrahimul Khalil, anasema kama ilivyokuja katika suratu Safat aya 100, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, e Mola wangu mlezi, nipe mimi katika kizazi chema, nipe watoto waliokuwa wema. Ibrahimu alayhi salam anaomba kizazi chema, Rabbi habli minas salihin, e Mola wangu mlezi, na kuomba nipe mimi katika walio wema kwenye kizazi changu. Bali wayaqul, bali akawa akiomba dua watoto wake waepushwe na shirki na ibada za mizimu. Asema Ibrahim kama katika sura Ibrahim aya 35, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na wanangu na kuabudia masanamu. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim anaomba dua, niepushe mimi na wanangu na kuabudia masanamu. Bali yakulu Ibrahim wabnu Ismail, Ibrahim na mwanae Ismail waliomba dua ya pamoja. Allah amenukuu hilo katika suratul Baqara aya 128. Waliomba dua wakisema, Rabbana waj'alna muslimain lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Al-aya. Ibrahim na mwanae Ismail waliomba dua hii, Rabbana waj'alna muslimain lak, e Mola wetu mlezi, tujalie sisi ni wawili walionyenyekea kwako, tujalie kwamba sisi ni Waislamu wawili. Ye Ibrahim na Ismail wanaomba dua hiyo alayhim assalam. Wa min dhurriyyatina, najalie kutokea kwenye kizazi chetu, ummatan muslimatan lak, kuwa ni umma ulionyenyekea kwako. Walipojiombea wao wakaombea kizazi. Allah ajalie kizazi chao kiwe ni umma ambao umesilimu, umemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Nabiullah Zakaria alayhi salam alipozungumzishwa na mwanaye wa kumlea Maryam alayhi salam, baada ya kuona Maryam kajifungua mtoto, umempata wapi mwana? Maryam akampa bishara, mtoto huyu atokea kwa Allah ambaye ni Isa, Yesu mwana wa Maryam. Na Zakaria wakati huo hana mtoto. Angalia, baada ya kuzungumza na Maryam, Allah anaelezea katika sura Ali Imran asema, hunalika daa Zakaria rabba. Na huko sasa baada ya kusemeshwa Zakaria na Maryam, hunalik, na pale aliposemeshwa Zakaria na Maryam kuelezewa namna alivyompata Isa, daa Zakaria rabba, alimuomba Zakaria Mola wake mlezi. Zakaria akaomba dua kwa kusema, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah. Akasema Zakaria, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah, akasema e Mola wangu mlezi. Zakaria anaomba dua, nipe mimi kutokea kwako kipawa, nipe wewe Allah kizazi kilichokuwa chema. Daa Zakaria rabba, dua alimuomba Zakaria Mola wake, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah, e Mola wangu mlezi, nipe mimi kutokea kwako kizazi chema. Innaka sami'u du'a, hakika wewe ni msikivu wa dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala qad wasafa almu'minin, amewasifia waumini kwenye Qur'an, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Almu'minun, watu wema katika dua zao, walladhina yaqulun, na wale ambao wanasema rabbana hab lana min azwajina, e Mola wetu mlezi, tupe sisi kupitia wake zetu Wa dhurriyatina, na kizazi chetu, watoto wetu, qurrata a'yunin, tupe watu ambao watalituliza jicho letu, tupe watu wema kupitia wake zetu, kupitia watoto wetu, tupe kizazi ambacho tukikiona tunafurahi kwa sababu kinamtii Allah. Waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi katika wacha Mungu ni wenye kutangulia, tujalie tuwe mbele katika jambo la ucha Mungu. Bali nikimalizia hili jambo, wanasema ulama, inna ad-du'a dalilun ala al-hirs wal-ihtimam. Maulama wanasema kuomba dua kwa mzazi ni ushahidi wa mzazi huyo kuwa na pupa na ni ushahidi wa kujali. Ikawa utaratibu wako ni kuwaombea watoto wako, ni ushahidi kwamba wewe unajali na unalea. Imekuja riwaya inda Imam Abi Daud min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Angalia Abu Huraira anavyosema, thalathu da'awatin, maombi ya aina tatu, mustajabatun, ni yenye kujibiwa. Maombi ya aina tatu. Mtume akasema la shakka fihin, hakuna shaka kwenye maombi hayo. Da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa inajibiwa, walau baada hin, hata kama ni baada ya muda, dua ya aliyedhulumiwa haki yake. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri, mtu akiwa safarini ni mwenye kuitikiwa dua mpaka arejee katika mji wake, na dua ya msafiri. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake mustajab, ni katika dua zenye kukubalika. Tena imekuja riwaya hata mzazi akiomba dua mbaya akimwapiza mtoto wake inapita. Imekuja wa fi riwaya ala waladihi, na dua ya mzazi akimlaani mtoto wake kwa kumkosea. Wangapi wamedhurika na kauli za wazazi wao? Wametolewa kauli tu, wanataabika mpaka leo, na watu wanasema ana laana ya wazazi wake. Yule hana radhi za wazazi wake yule. Kabla mzee wake yajafa au mama yake yajafa alimsema vibaya yule, na mambo yao yameharibikiwa. Da'watul walid, dua ya mzazi ina athar nzuri au mbaya. Usiwasahau watoto wako katika dua. Miongoni mwa mambo makubwa ya kuyakumbuka kwa watoto wetu, tutumie faragha zetu ndugu zangu kuwaombea watoto wetu. Pamoja na haya mengine, dua, tumtumie Allah, tunyenyekee kwake, tumlilie kwenye faragha kwa ajili ya watoto wetu. Kama kuna kipindi ambacho watu wanahitaji kuweka dua maalumu kwa ajili ya watoto wao ni zama hizi. Bala, fitan, shurur, watoto wetu wanaleleka katika mazingira magumu sana. Mazingira yetu yanashawishi watoto kuacha dini, sio maskuli wala sio mitaani wala sio kokote, balaa kila mahali. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Sitoendelea na kutaja jambo jingine kwa sababu muda wetu umekwisha. Hayo mengine yatakuja katika Ijumaa inayofuata biidhnillah, mpaka tuyamalize mambo haya. Huu ni ujumbe maalum. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.